Sasa huenda wakapata afueni baada ya serikali kutangaza kupunguza bei ya bidhaa ya vyakula kama unga wa mahindi. Bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi sasa itashuka kutoka zaidi ya shilingi 150 hadi shilingi 90, huku serikali ikitangaza kushirikiana na wafanyi biashara binafsi kukumbana na hali ya njaa nchini kwenye uagizaji wa chakula ambao uliozua utata.
Baada ya siku nyingi za lalama kutoka kwa Wakenya kuhusu bei za bidhaa, hatimaye waziri wa kilimo Willy Bett aliitisha hotuba kwa wanahabari.
In recognition of the gravity of the situation, as well as the need to formally trigger urgent intervention, His Excellency the President declared the ongoing drought and resultant famine to be a national disaster on 10 February 2017. Consequently, in partnership with the United Nations, Red Cross, local NGOs, and the private sector, we mobilized the resources to mitigate the consequences of the drought.
Waziri alizungumzia bei za bidhaa hususan chakula ambacho Wakenya wa kawaida wanahitaji kila siku.
In partnership with the importers and millers who will now access maize at Kenya shillings 2,300 Kenya shillings per 90 kilogram bag. Consequently, the 2 kilogram packet of maize flour will retail at Kenya shillings 90 and 1 kilogram packet at Kenya shillings 47 shillings, starting to roll out from tomorrow.
Mitaani Wakenya walikuwa na mseto wa maoni kuhusu tangazo la serikali kupunguza bei ya unga.
I'm from Nakumatt. Even there is no flour. Here task is here chap chap. It is still the same price. Going to the retail shop, now it is more worse. Yeah, and it will take time. Even though they announce, it will take time.
Kulikuwa na stock kwa nini? Kwa millers walikuwa na stock. Are you really sure they are going to reduce the price?
Serikali inajaribu na serikali inafanya jambo la maana na iendelee hivyo hivyo.
Kinachosalia sasa ni kwa Wakenya wa kawaida kufika madukani na kupata kwamba bei za bidhaa kama unga zimeshushwa. Mark Namaswa, KTN Leo.